Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tumepiga magoti mbele yako saa hii tukiliitia jina lako takatifu. Bwana, tunakuomba utusamehe mahali pote ambapo tumekukosea. Ututakase kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na Bwana, tunakuomba na tunakusihi utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina. Somo la 451 lenye kichwa kinachosema kubadilishana na Mungu, Divine Exchange. Kubadilishana na Mungu, yaani Mungu anachukua mauti yetu, sisi tunachukua uzima wake. Ndiyo maana ya divine exchange. Yeye anakoma kuishi, sisi tunaishi. Somo la maandiko matakatifu linatoka katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 13. Anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Tuingie kwenye upembuzi yakinifu. Mjumbe wa Mungu anasema hivi, kadri anavyochukua dhambi kutoka kwao, anajaza mioyo yao na nuru tukufu ya ukweli na upendo. Manuscript ya 28 ya mwaka 1901, SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 930 aya ya 16. Kama Wakristo tunafahamu sana kuhusu kubadilishana na Mungu au divine exchange au muamala ambao Yesu ametupatia. Anaondoa au kama wengi wanavyoelewa, ameondoa dhambi zetu na kutupatia wokovu wake au Roho wake Mtakatifu. Kusudi la makala hii ni kushiriki nanyi baraka kubwa ninayopata na ambayo nimeipata leo kwa njia yenye nguvu katika kuelewa kwamba mabadilishano haya na Mungu, divine exchange, yanafanyika leo na kila siku.
Kama sehemu kubwa ya huduma endelevu ya Masihi katika patakatifu pa mbinguni. Kwa kweli ninashawishika kwamba ujuzi huu ni kitu ambacho lazima tujue kwa undani na kwa uzoefu, na kwa kweli ni ujuzi ambao Dada White alikuwa akizungumzia aliposema katika The Great Controversy kwamba bila kujua hili haingewezekana kutumia imani inayohitajika ili kupitia wakati wa taabu. Yaani tusipojua haya mambo hatuwezi kupata neema au maarifa yatakayotuwezesha kupitia wakati wa taabu. Anasema kwamba wote wanahitaji ujuzi wao wenyewe wa nafasi na kazi ya kuhani wao mkuu. Vinginevyo itakuwa vigumu kwao kutumia imani ambayo ni muhimu kwa wakati huu au kuchukua nafasi ambayo Mungu amewapangia kuijaza. Yaani nafasi ambayo Mungu ametupangia kuijaza, bila ujuzi huu hatuwezi kuijaza. Kila mtu ana roho ya kuokoa au kupoteza. Kila mtu ana kesi inayosubiriwa mbele ya Mungu. Kila mtu lazima akutane na mwamuzi mkuu ana kwa ana. Ni muhimu sana basi kila akili ifikirie mara nyingi tukio la kusikitisha wakati hukumu itakapoketi na vitabu kufunguliwa, wakati pamoja na Danieli kila mtu lazima asimame katika zamu yake mwishoni mwa siku. The Great Controversy, kurasa 488 aya ya pili. Katika nukuu hapo juu, muktadha dhahiri wa sura nzima uko katika siku halisi ya upatanisho, The Great Day of Atonement. Masihi anatutumia nuru zaidi kuhusu kazi yake katika patakatifu pa mbinguni. Baadhi yetu tumekuwa tukishuhudia kwa Biblia na maandishi yaliyoongozwa na roho ya unabii kwamba Yesu bado anamwaga damu yake takatifu katika patakatifu pa mbinguni. Maarifa haya na uelewa wa kubadilishana na Mungu ni maarifa muhimu ya Mungu na Mwana Kondoo ambayo watakatifu 144,000 watakaoishi mbele za Mungu mtakatifu bila mwombezi lazima wawe nayo ili kutekeleza imani ambayo ni muhimu kwa wakati huu au kuchukua nafasi ambayo Mungu amewapangia kuijaza. Sababu ambayo Yesu lazima amwage damu yake takatifu bado imefunuliwa waziwazi kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Hii hakika ni nusu ya kwanza ya kubadilishana na Mungu. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kwamba kama vile zamani dhambi za watu ziliwekwa kwa imani juu ya kafara ya dhambi na kupitia damu yake kuhamishiwa kwenye kivuli hadi patakatifu pa duniani, vivyo hivyo katika Agano Jipya au Agano la Milele, dhambi za watu waliotubu kwa imani huwekwa juu ya Kristo na kuhamishiwa kwa kweli hadi patakatifu pa mbinguni. The Great Controversy, ukurasa 421 aya ya 3. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kwamba kama vile dhambi za watu zilivyohamishiwa hapo awali kwa kivuli hadi patakatifu pa duniani kwa damu ya kafara ya dhambi, vivyo hivyo dhambi zetu kwa kweli huhamishiwa hadi patakatifu pa mbinguni kwa damu ya Kristo. Spirit of Prophecy Volume 4 kurasa 266 aya ya kwanza. Nukuu hizi mbili, ingawa zinaweza kuonekana kuwa za ziada, kwa kweli zinatufunulia waziwazi kile ambacho tunaweza kutambua kwa Roho kutokana na mafundisho ya Biblia katika kitabu cha Waebrania. Mambo mawili muhimu yaliyofunuliwa wazi kwa wale wanaoamini ukweli wa roho ya unabii ni namba moja, dhambi zetu, agano letu jipya, yaani baada ya msalaba, dhambi za leo bado zinawekwa upya juu ya Kristo tunapoziungama. Hili tunajifunza kutokana na nukuu ya Great Controversy. Namba mbili, dhambi zetu zinahamishiwa na Masihi hadi patakatifu pa mbinguni.
Kwa damu yake. Ndiyo, leo kwa kweli tunajifunza hili kutoka kwenye nukuu ya Spirit of Prophecy Volume 4. Ili ujue hili linatokea leo, na lazima ujue hili, hebu tuone kwamba uvuvio unafunua kwamba kweli sisi Yesu na msalaba wa Kalvari pamoja na kusulubiwa kwake upya viko mbinguni katika patakatifu leo. Kristo kama kuhani mkuu ndani ya pazia Kalvari hakufa, hata ingawa anaishi kwa ajili ya Mungu. Hufa kwa dhambi siku zote, na kama mtu akitenda dhambi ana muombezi kwa Baba. Selected Messages Volume 1 ukurasa 343 aya ya kwanza. Hoja inayofuata tunayohitaji kuithibitisha haraka ni jinsi Masihi anavyohamisha dhambi zetu kutoka kwake hadi patakatifu pa mbinguni kwa kutumia damu. Swali ambalo mtu anaweza kujiuliza ni damu hii inatoka wapi? Je, aliileta pamoja naye kutoka kwenye msalaba wa Kalvari karibu miaka 2000 iliyopita? Hivi ndivyo uvuvio umefurahi kutufunulia. Mjumbe wa Mungu anasema, kama vile mwamba ulivyopigwa mara moja, vivyo hivyo Kristo alitolewa mara moja ili azibe dhambi za wengi. Waebrania 9:28. Mwokozi wetu hakupaswa kutolewa kafara mara ya pili, na ni muhimu tu kwa wale wanaotafuta baraka za neema yake kuomba kwa jina la Yesu, tukimimina shauku ya moyo katika sala ya toba. Sala kama hiyo italeta mbele ya Bwana wa majeshi majeraha ya Yesu, na kisha itatiririka upya damu inayotoa uzima ambayo inaashiriwa na mtiririko wa maji yaliyo hai kwa ajili ya Israeli. Patriarchs and Prophets ukurasa 411 aya ya 3. Uvuvio unafunua kwamba tunapoungama dhambi zetu kwa Yesu, nukuu inatumia maneno kumimina shauku ya moyo katika sala ya toba. Hiyo ni sala kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Sala hii huleta mbele ya Bwana wa majeshi majeraha ya Yesu, na kisha damu yake hutiririka upya, kama vile Paulo alivyosema katika kitabu cha Waebrania, tunapotenda dhambi tunamsulubisha upya, tunamwangika tena msalabani. Ufunuo huu unaweza kueleweka kwa usahihi tu katika muktadha kwamba Yesu anahudumu kama mwana kondoo kama alivyochinjwa katika patakatifu pa mbinguni. Na dirisha hili kwenye huduma yake linategemeana na nukuu zilizoshirikiwa hapo juu, yani amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Ndivyo Yehova alivyotuambia atatufundisha mafundisho. Kumbuka hiyo Isaya 28 mstari wa 9 hadi wa 13. Kristo ndiye mpatanishi wetu na kuhani mkuu anayehudumu mbele za Baba. Alioneshwa kwa Yohana kama mwana kondoo aliyekuwa amechinjwa, kama vile katika tendo amechinjwa na kumwaga damu yake kwa niaba ya mwenye dhambi. Testimonies for the Church Volume 4 kurasa 395 aya ya 2. Sasa tunaona kwamba Yesu anazichukua dhambi zetu juu yake mwenyewe. Hata leo tunapotubu na kisha anahamisha dhambi zetu hadi patakatifu pa mbinguni kama tunavyoamini. Yaani, ikiwa bado tunashikilia fundisho lililoanzishwa la Waadventista wa Sabato kuhusu patakatifu pa mbinguni na huduma ya Masihi hapo. Sasa kwa kuwa hilo limethibitishwa, bila shaka tunatambua kwamba tuna masomo kamili kuhusu mambo haya hapo juu kwa ajili ya marejeleo. Hebu tuone nusu ya pili ya kubadilishana na Mungu. Nitachukua dhambi zao. Kristo anafanya nini mbinguni?
Anatuombea. Kwa kazi yake kizingiti cha mbinguni kinajazwa na utukufu wa Mungu ambao utangaza juu ya kila roho itakayofungua madirisha ya roho kuelekea mbinguni. Maombi ya wale walio waaminifu na waliotubu yanapopanda mbinguni, Kristo anamwambia Baba, nitachukua dhambi zao, waache wasimame mbele yako bila hatia. Kadiri anavyochukua dhambi zao, anaijaza mioyo yao nuru tukufu ya ukweli na upendo. Manuscript ya 28 ya mwaka 1901, SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 930 aya 16. Mwokozi wetu mwenye upendo huondoa dhambi zetu za mauti kutoka kwetu, na anatufanyia nini kama malipo? Anatupa nuru yake tukufu ya ukweli na upendo, yaani Roho wake Mtakatifu mwenyewe. Hebu tuangalie ufunuo mwingine zaidi wa kubadilishana huku kwa thamani zaidi, ili tuweze kutiwa nguvu zote, kwani tunahitaji kujua mambo haya. Yeye ndiye haki yangu na ninatumaini katika sifa zake. Anaondoa mavazi yangu yaliyotiwa madoa ya dhambi na kunivika vazi la haki yake. Nikiwa nimevaa vazi hili, ninasimama mbele za Baba, nimehesabiwa haki. Signs of the Times, Agosti 13, 1902, aya 5. Yesu ndiye mbeba dhambi. Anaondoa dhambi zetu na kutufanya washirika wa utakatifu wake. The Youth is Instructor, Oktoba 31, 1895, aya ya 4. Kwa imani unapaswa kupumzika kila wakati katika haki ambayo Mungu amekupa kupitia mbadala wake, yaani Yesu Kristo mwenye haki. Anasamehe dhambi na kusamehe maovu na makosa. Anaondoa dhambi zetu na badala yake anahesabu haki yake mwenyewe. Manuscript Releases Volume 12 kurasa 36 aya ya 2. Ni wajibu wa Wakristo kushawishi ulimwengu kwamba dini ya Kristo huvua roho ya mavazi ya uzito na maombolezo na kuivika furaha na shangwe. Wale wanaompokea Kristo kama Mwokozi anayesamehe dhambi wamevikwa mavazi yake ya nuru. Anaondoa dhambi zao na kuwapa haki yake. Furaha yao imekamilika. Manuscript Releases Volume 13 ukurasa 212 aya ya kwanza. Lakini neema hizi zilizotajwa katika nukuu hizo hapo juu, haki, utakatifu na mabadiliko ya mavazi ya kiroho, huja kwetu kwa Roho Mtakatifu anayeingia mioyoni mwetu, yaani ambaye Yesu aliahidi kumtuma katika jina lake. Anasema, lakini kadiri kiburi, wivu na kujigamba mabaya vinatawala maishani, Kristo hatawali moyoni, upendo wake haumo rohoni. Katika maisha ya wale walio washiriki wa asili ya kimungu kuna kusulubiwa kwa roho ya kiburi inayojitosheleza ambayo husababisha kujikweza. Mahali pake Roho wa Kristo hukaa, na katika maisha matunda ya Roho huonekana. Wakiwa na nia ya Kristo, wafuasi wake hufunua neema za tabia yake. Manuscript Releases Volume 7 ukurasa 263 aya ya kwanza. Kadiri anavyochukua dhambi kutoka kwao, anajaza mioyo yao na nuru tukufu ya ukweli na upendo. Manuscript ya 28 ya mwaka 1901, SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 980 aya ya 16. Hiki ndicho tunajiita kubadilishana na Mungu, muamala, yaani anatupa uzima wake wa milele na sisi tunampa mauti yetu ya milele, na ndiyo maana amekufa milele, halafu sisi tunaishi milele. Tunapaswa kuwa waangalifu kwa sababu Yesu mwenyewe ametufundisha kwamba mabadilishano kinyume yanaweza pia kutokea ikiwa tutakataa baraka zinazotolewa na kuja kwa Roho Mtakatifu katika jumbe za nuru iliyoongezeka.
Kisha akaongeza onyo kwa wale waliovutiwa na maneno yake, ambao walikuwa wamemsikia kwa furaha, lakini ambao hawakujisalimisha kwa ajili ya Roho Mtakatifu kukaa ndani, si kwa upinzani tu, bali kwa kupuuza kwamba roho huharibiwa. Pepo mchafu, Nasikia? Pepo mchafu anapotoka kwa mtu, alisema Yesu, hupitia mahali pakavu akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Kisha husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka, na akija anaiona tupu, imefagiliwa na kupambwa. Kisha huenda akawachukua pepo wengine saba wabaya kuliko yeye, nao huingia na kukaa humo. The Desire of Ages, ukurasa wa 323 aya ya 2. Kulingana na wengi katika siku za Kristo, kama walivyo leo, ambao udhibiti wa shetani kwa wakati huo ulionekana kuvunjwa, kwa neema ya Mungu waliachiliwa huru kutoka kwa pepo wabaya waliokuwa wameshika utawala juu ya roho. Walifurahia upendo wa Mungu, lakini kama wasikilizaji wa udongo wa mawe hawakudumu katika upendo wake, hawakujisalimisha kwa Mungu kila siku ili Kristo aweze kukaa moyoni. Na roho mbaya aliporudi pamoja na roho wengine saba walio waovu kuliko yeye, walitawaliwa kabisa na nguvu ya uovu. The Desire of Ages, ukurasa 323 aya ya 3. Nafsi inapojisalimisha kwa Kristo, nguvu mpya inachukua umiliki wa moyo mpya. Mabadiliko yanafanyika ambayo mwanadamu hawezi kamwe kuyatimiza mwenyewe. Ni kazi isiyo ya kawaida inayoleta kipengele kisicho cha kawaida katika asili ya mwanadamu. Nafsi inayojisalimisha kwa Kristo inakuwa ngome yake mwenyewe ambayo anaishikilia katika ulimwengu ulioasi, na anakusudia kwamba hakuna mamlaka itakayojulikana ndani yake ila yake mwenyewe. Nafsi inayohifadhiwa hivyo na mawakala wa mbinguni haiwezi kushindwa na mashambulizi ya shetani. Lakini isipokuwa tujisalimishe kwa udhibiti wa Kristo, tutatawaliwa na yule mwovu. Lazima tuwe chini ya udhibiti wa moja au nyingine ya nguvu mbili kuu zinazopigania ukuu wa ulimwengu. Sio lazima kwetu kuchagua kwa makusudi huduma ya ufalme wa giza ili tuwe na ufalme wa nuru. Tusiposhirikiana na mawakala wa mbinguni, shetani ataumiliki moyo na kuufanya kuwa mahali pake pa kukaa. Ulinzi pekee dhidi ya uovu ni kukaa kwa Kristo moyoni kupitia imani katika haki yake. Isipokuwa tuunganishwe kikamilifu na Mungu, hatuwezi kamwe kupinga athari zisizotakaswa za kujipenda, kujifurahisha na kishawishi cha kutenda dhambi. Tunaweza kuacha tabia nyingi mbaya kwa wakati, tunaweza kuachana na shetani, lakini bila uhusiano muhimu na Mungu kupitia kujisalimisha kwake kila wakati, tutashindwa. Bila kufahamiana kibinafsi na Kristo na ushirika endelevu, tuko chini ya rehema ya adui na tutafanya anavyotaka mwishowe. The Desire of Ages, ukurasa 324 aya ya kwanza. Hali ya mwisho ya mtu huyo ni mbaya kuliko ya kwanza. Hata hivyo, Yesu alisema itakuwa hivyo kwa kizazi hiki kiovu. Hakuna mtu mgumu kama wale waliopuuza mwaliko wa rehema na kumdharau Roho wa neema. Udhihirisho wa kawaida wa dhambi dhidi ya Roho Mtakatifu ni katika kupuuza mwaliko wa mbinguni wa kutubu. Kila hatua katika kumkataa Kristo ni hatua kuelekea kukataa wokovu na kuelekea dhambi dhidi ya Roho Mtakatifu. The Desire of Ages, ukurasa 324 aya ya 2. Kwa kumkataa Kristo, Wayahudi walitenda dhambi isiyosameheka. Na kwa kukataa mwaliko wa rehema, tunaweza kutenda kosa lile lile.
Tunamtukana mkuu wa uzima na kumtia aibu mbele ya sinagogi la Shetani na mbele ya ulimwengu wa mbinguni, tunapokataa kuwasikiliza wajumbe wake waliotumwa, na badala yake tunawasikiliza mawakala wa Shetani ambao wangevuta roho mbali na Kristo. Mradi tu mtu anafanya hivi, hawezi kupata tumaini la msamaha na hatimaye atapoteza shauku yote ya kupatanishwa na Mungu. The Desire of Ages, ukurasa 324 aya ya 3. Nuru ya mwili ni jicho. Basi ikiwa jicho lako ni moja, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini ikiwa jicho lako ni bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ikiwa nuru iliyo ndani yako ni giza, giza hilo ni kubwa kama nini? Hakuna mtu awezaye kuwatumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia mmoja na kumpenda mwingine, au atashikamana mmoja na kumdharau mwingine. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Mathayo 6:22 hadi 24. Kwa sababu hiyo nakwambia, dhambi zake ambazo ni nyingi zimesamehewa, kwa maana alipenda sana. Lakini asamehewaye kidogo hupenda kidogo. Yohana 7:47. Mariamu aliingia kikamilifu zaidi katika mabadilishano ya kimungu, divine exchange. Wimbo wa Mungu anaendelea kusema, kama Yakobo hangetubu dhambi yake ya kupata haki ya mzaliwa wa kwanza kwa udanganyifu au fraudi, Mungu hangesikia maombi yake na kwa rehema akahifadhi maisha yake. Kwa hivyo wakati wa taabu, ikiwa watu wa Mungu wangekuwa na dhambi ambazo hazijaungamwa kuonekana mbele yao huku wakiteswa kwa hofu na uchungu, wangezidiwa. Kukata tamaa kungekatisha imani yao na hawangeweza kuwa na ujasiri wa kumsihi Mungu awaokoe. Lakini ingawa wana hisia kubwa ya kutostahili kwao, hawana makosa yaliyofichwa ya kufunua. Dhambi zao zimetangulia hukumuni na zimefutwa na hawawezi kuzikumbuka. Kubadilishana na Mungu. Tunapobadilishana na Mungu kuna mambo manne tunaangalia. Namba 1, Kristo akichukua dhambi yangu. Namba 2, Yesu akimwaga damu yake takatifu ili dhambi yangu ihamishiwe kwenye nyumba yake tukufu au mwili wake mtukufu ambayo kumbukumbu ya dhambi yangu inachukua. Namba 3, kwa mabadilishano Mwokozi wangu ananitumia haki yake kwa Roho wake mwenyewe, yaani nafsi ya uzima wake iliyotolewa karibu, karibu nasi kwa kafara yake isiyo na kikomo. 4, na mafunuo yote mapya ya tabia yake ya ajabu mawazo haya yanaleta. Nilioshwa nikamwagiwa nuru inayoburudisha, maji na damu, kama tu mvua za masika zikishuka juu ya umbo langu lililoinama katika mawazo kutoka mbinguni, kile tu ambacho roho yangu inatamani, lakini sikujua hasa nilichotaka hadi Yesu aliponiridhisha na mambo mazuri na ya nafsi yake na huduma yake mbinguni. Upatanisho wa mwisho. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: wakati kuhani mkuu kwa sifa ya damu ya sadaka ya dhambi alipoondoa dhambi kutoka patakatifu, aliziweka juu ya mbuzi wa Azazeli. Wakati nyakati za kuburudishwa zitakapokuja kutoka mbele za Bwana, ndipo dhambi za roho iliyotubu ambayo ilipokea neema ya Kristo na imeshinda kupitia damu ya mwana kondoo zitaondolewa kutoka kwenye kumbukumbu za mbinguni na zitawekwa juu ya Shetani, mbuzi wa Azazeli, mwanzilishi wa dhambi, na hazitakumbukwa tena dhidi yake. Dhambi za washindi zitafutwa kutoka kwenye vitabu vya kumbukumbu, lakini majina yao yatahifadhiwa kwenye kitabu cha uzima.
Signs of the Times, Mei 16, 1895, aya ya 4. Ili kupokea mvua za masika, ni lazima tuombe kwa ajili ya damu ya kunyunyizwa ipakwe mioyoni mwetu. Sasa kwa kuzingatia ukweli huu, ni lazima tukue katika uthamini wetu wa damu iliyomwagwa Kalvari na bado inamwagwa katika patakatifu pa mbinguni, na pia damu au roho, uzima uko katika damu. Wakati Kristo kwenye kuzaliwa kwake katika sura nyingine alipomwaga Roho Mtakatifu, yaani nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu kwa njia ya nuru na uzima wa ulimwengu kwa njia ya Roho wake. Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Review and Herald, Mei 19, 1904, aya ya 3. Damu ya kafara yake isiyo na dosari katika ubinadamu na damu ya kafara yake katika kuacha namna ya Mungu vimeunganishwa bila kutenganishwa. Hebu ukweli huu uende ili kumaliza kazi na kuwafanya watu wakamilifu kwa utukufu wa Bwana wetu, walioandaliwa kwa saa ya majaribio iliyo mbele yao. Nyumba ya Mungu anasema kwamba tunahitaji kuweka mbele yetu daima ufanisi wa damu ya Yesu, damu hiyo inayotakasa maisha, inayodumisha maisha, inayochukuliwa na imani iliyo hai, ndiyo tumaini letu. Tunahitaji kukua katika kuthamini thamani yake isiyopimika, kwani inanena kwa ajili yetu tu tunapodai sifa zake kwa imani, ikihifadhi dhamiri safi na kwa amani na Mungu. Hii inawakilishwa kama damu inayosamehe, inayounganishwa bila kutenganishwa na ufufuo na uzima wa mkombozi wetu, inayoonyeshwa na kijito kinachotiririka kila wakati kinachotoka katika kiti cha enzi cha Mungu, maji ya mto wa uzima. Barua ya 87 ya mwaka 1894, SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 948 aya ya kwanza. Maana ya kafara mbili au maana ya sadaka mbili za dhambi kutoka kwenye huduma kivuli inayoonyesha kubadilishana na Mungu katika kivuli, pia zinaonyeshwa katika maono ya Habakuki yaliyowekwa wazi juu ya meza kwa ajili ya wakati wa mwisho. Ukweli huu mkubwa unaonyeshwa wazi juu ya mbao kwa ajili ya wakati wa mwisho katika maono ambayo Habakuki aliona, ambayo sasa yamewekwa wazi juu ya mbao mbili za amri 10. Juu ya ubao wa kwanza anaonekana Kristo akiwa na miale angavu ikitoka ubavuni mwake, na hapo ndipo nguvu zake zinafichwa. Habakuki 3:4. Juu ya ubao wa pili anaonesha Yesu msalabani akiwa amepokea jeraha kali ubavuni mwake, na pia inaonesha wazi kutoka kwenye jeraha lililotengenezwa hivyo kulitiririka vijito viwili vikubwa na tofauti, kimo cha damu, kingine cha maji. Nasikia jamani, kimo au kipimo kimoja cha damu na kingine cha maji, vyote vilitoka ubavuni. Inawakilisha mambo makuu mawili, nadhani ndiyo agano la milele, Agano Jipya na Agano la Kale. Hapa katika maono yaliyowekwa na Bwana kwa ajili ya wakati wa mwisho kuwa bendera kwa mataifa yote, inadhihirishwa maana mbili zilizochanganywa: sifa za damu ya kafara ya dhambi, damu iliyotiririka kutoka msalabani na bado inatiririka kutoka ubavuni mwa Kristo uliochomwa, na miale angavu ya Roho Mtakatifu wa Kristo mwenyewe, yote mbili ikimwaga kutoka katika moyo wa kafara yetu, mkombozi na Bwana. Yesu angetutaka tukue katika kuthamini thamani yake isiyopimika ya damu yake. Kuhusu sifa hizi, Habakuki alisema vyema, na hapo ndipo palipofichwa nguvu zake. Habakuki 3:4. Yaani hili jeraha la nini waliomchoma mkuki hapa, anasema lina nguvu, ndipo palipofichwa nguvu zake. Damu ilinyunyizwa ili kufanya upatanisho kwa ajili ya uvunjaji wa sheria ya upendo wa kujikana nafsi. Mungu alimtaka kuhani mkuu kuleta damu ya kafara mbili za dhambi ndani ya patakatifu mno na kisha kunyunyiza damu kwenye kiti cha rehema kilichofunika sheria ya amri 10 iliyomo ndani ya sanduku la agano. Sheria iliyovunjwa ya Mungu idai uhai wa mkosaji. The Great Controversy, kurasa 418 aya ya kwanza. Damu ambayo inawakilisha uhai uliopotea wa mwenye dhambi ambaye hatia yake mhanga alibeba. The Great Controversy, kurasa 418 aya ya kwanza. Ilinyunyizwa juu ya sheria ili kufanya upatanisho kwa ajili ya uvunjaji wa maagizo yake matakatifu. Maagizo 10 ya sheria yanaweza kufupishwa kama upendo kwa Mungu na upendo kwa mwanadamu. Pia inaitwa katika kitabu cha Ellen G. White, The Desire of Ages, sheria ya uzima duniani na mbinguni, na sheria ya upendo wa kujikana nafsi, yaani upendo ambao hautafuti mambo yake, ambao una chanzo chake katika moyo wa Mungu. Katika maono ya Habakuki ya ubavu wa Kristo uliochomwa unawekwa wazi juu ya mbao mbili za sheria za amri 10, unaonesha kafara mbili ambazo Yesu alitoa katika kutimiza kafara mbili za dhambi kwenye ibada ya kawaida siku ya upatanisho. Picha ya miale angavu inayotoka ubavuni mwake inaoneshwa kwenye ubao wa kwanza unaowakilisha upendo kwa Mungu. Yesu alikubali kwa hiari kuwa mbuzi wa Bwana, kafara ya Bwana. Hii inawakilisha wakati Yesu alijitoa kutoka kwenye namna ya Mungu na kutenganisha Roho wake Mtakatifu anayetumwa kama nguvu inayoondoa dhambi. Pia katika maono ya Habakuki, kafara ya ubinadamu mkamilifu wa Kristo msalabani inaonyeshwa kwenye ubao wa pili wa amri 10 unaowakilisha upendo kwa mwanadamu. Katika kafara hii Kristo alitimiza ukweli ulioonyeshwa katika kafara ya dhambi ya ng'ombe dume kwa ajili ya familia au nyumba ya kuhani mkuu. Kristo mbinguni ananyunyiza damu yake kwenye kiti cha rehema ili kuhamisha dhambi zetu hadi patakatifu, hata katika ibada za siku ya upatanisho. Kisha anatutumia Roho wake Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, nafsi ya uhai wake, na nguvu inayoondoa dhambi. Kafara hii iliwakilishwa kama mbuzi wa Bwana ambaye tofauti na ng'ombe dume hakuna dhambi zinazoungamwa juu yake kabla ya kuchinjwa. Ni damu yake inayosafisha patakatifu kwa kivuli, na Roho wa Yesu anayesafisha mioyo yetu katika kubadilishana na Mungu, kunakotusafisha mahali pa patakatifu pa kibinadamu. Katika picha hizi za Kristo zilizo wazi kwenye mbao mbili za amri 10, upatanisho wa Kristo mara mbili, kubadilisha na Mungu na utukufu wa upendo wa kujikana nafsi zinaoneshwa wazi. Mungu ameagiza kwamba dunia itajazwa maarifa ya utukufu wa Bwana kama maji yanavyoifunika bahari. Habakuki 2:14. Katika siku za mwisho za historia ya dunia, akitangaza ujio wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo hivi karibuni, hili litatimizwa kwa kuinua kiwango hiki kikuu cha haki.
Ufunuo wa upendo ambao lazima uende kwa ulimwengu wote. Hili ndilo kusudi la kuinua maono ya Yesu yaliyowekwa wazi wakati huu. Ni kwa kutazama kafara isiyo na kikomo ya Kristo pekee ndipo tunapata dhana ya ukweli kwamba dhambi inazidi dhambi na tabia mbaya. Ulimwengu lazima uelewe hili ili wote waweze kumchagua Kristo na nuru yake, la sivyo watachagua kutembea gizani. Na ndipo mwisho utakapokuja. Katika kuinua maono ya ubavu wa Kristo uliochomwa, uliofunuliwa kwa Habakuki nabii kutakako angazwa katika wakati wa mwisho. Mungu ameamuru kwamba miale angavu ya tabia yake ya upendo wa kujikana nafsi iangaze katika ulimwengu wetu wa giza. Maandiko yanatangaza kwamba sheria hufanya ghadhabu, maana pasipo sheria hapana uasi. Warumi 4:15. Pale ambapo hakuna ufunuo dhahiri wa upendo wa Kristo na kafara yake isiyo na kikomo iliyotolewa kwa ajili yetu, watu wanaachwa kuhisi kwamba ni sawa kwa kila mtu kufuata misukumo mipotovu ya moyo wake, kwani hakuna kiwango ambacho uovu unaweza kugunduliwa. Signs of the Times, Oktoba 2, 1893, aya ya 4. Tena hili ndilo kusudi la kuinua maono ya Yesu yaliyo wazi kwenye mbao wakati huu. Yatawaleta watu wa dunia kukubaliana na kioo kikubwa cha maadili, sheria ya Mungu ambayo hugundua kasoro katika tabia zao. Manuscript Releases Volume 4 kurasa 185 aya 2. Na ubinafsi wetu uliofichwa ili kutusukuma sote kwa Mwokozi wa wanadamu wote. Tunachoalikwa ni tazama ukaishi. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa tatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuambia watu, Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu waukubali au waukatae. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache, Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu. Badiliko la kupokea utatu kwa Adventista shilingi 5,000. Shirika la Kanisa la Mungu shilingi 6,000. Juu ya mwamba huu kufungua kwa siri ya Kanisa la Mungu shilingi 6,000. Na iwe nuru, historia ya Biblia ya kutengana shilingi 6,000. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa 1844 mpaka sasa hivi nini kimetokea shilingi 20,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu shilingi 8,000. Na kuna vitabu vingine pacha, kimoja kinajishughulisha na kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, kina takriban kurasa 700 na hicho ni shilingi 21,000. Na kingine ndiyo hicho kinaitwa Mbingu Zilishuka Chini, sehemu ya pili, ambayo inaelezea kuhusu uungu wa Kristo na uungu ni nini, shilingi 21,000. Tatoka hivi karibuni. Pambano Kuu shilingi 12,000. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Adventista shilingi 16,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi. Nasikia jamani, wanaendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu yani www.reformedremnants.org ili kupokea ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA ilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki, na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850 aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti, shilingi na dola ndio hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa, tuendelee na somo la 452. Tupige magoti tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tuko mbele yako tukiliitia jina lako takatifu. Wewe ni Mungu na hakuna aliye Mungu kama wewe. Tunakuomba Baba na tunakusihi ukapate kuwa pamoja nasi. Tufungulie njia Bwana kwa ajili ya kuifanya kazi yako. Vitabu hivi vinapoenda kila mahali watu wakavisome. Na mahubiri ya YouTube wale watakaokuja na kudownload, Bwana kuwaongoze kaweze kuyafanyia kazi. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze.
Pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo? Ndugu, mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa Mafuta wa shetani wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.